بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulifika katika hadithi ambayo inayozungumzia inna ashaba hadhihi suwar yu'adhabuna yawm al-qiyama, hakika watu wa sura hizi yu'adhabuna yawm al-qiyama, wataadhibiwa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema hayo wakati alipokuja nyumbani kwake, akakuta mapicha na akawa amebakia pale. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelimisha watu wa nyumba ile kwamba malaika hawaingii nyumba ambayo kuna picha, na yule ambaye atakayekuwa katika hali hiyo ya kutengeneza mapicha na vile vile akawa katika mazingira hayo, basi akifika siku ya Kiyama ataambiwa avipe uhai vile ambavyo alivyokuwa ameviumba. Kwa hiyo leo tunaondokea katika kauli yake aliposema qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atani Jibril alayhi salam, amenijia mimi Jibril alayhi salam. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema inafaa kusema alayhi salatu wassalam au kusema sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo ilivyokuwa inafaa kusema kwa mitume wengineo, kusema kwa nani? Kwa Nabiyullahi Adam au Nabiyullahi Nuh au Ibrahim au mitume wengineo wote, kusema jambo hilo kuwa inafaa, basi kadhalika vile vile inafaa hata kwa Jibril pia kusema sallallahu alayhi wasallam. Yeye ni mjumbe wa malaika wote, yeye ndio mtume wa malaika wote, yani mjumbe wao malaika wote, mjumbe wao ni Jibril. Yeye ndo malaika ambaye alikuwa mkubwa. Arruasau thalatha, yani wale amlaku ruasa, malaika ambao walikuwa kuu ni kuna Jibril, kuna Mikail na Israfil. Hawa ndio malaika ambao walikuwa wakubwa watatu. Mwingine anaweza akasema vipi malakul mauti? Vipi na yeye yumo katika ukubwa? Kwa kazi aliyokabidhiwa Yeye ni mkubwa kwa kazi yake aliyokabidhiwa, lakini ukiwajumuisha malaika wote, tumefahamu, yani malaika watatu ndo wakuu, hao ambao ulishakuwataja, Jibril, Mikail na Israfil, hao ndo malaika watatu. Na maana yake hata lile parapanda la mwanzo, fasaika man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah, kwa maana wakizimia wote watakobakia ni hao malaika watatu pamoja na nani? Malakul maut. Malakul maut kwa sababu amekabidhiwa roho, yani kutoa viumbe, kuwatoa viumbe roho. Kwa hiyo yeye inabidi lazima abakie kwa ajili ya kutoa roho ya bosi wake Jibril, akisha Mikail, kisha Israfil. Kwa hiyo yeye atabakia kwa ajili ya kutoa roho za viumbe hawa waliobakia. Kwa hiyo ataambiwa ikbidh ruha Jibril, toa roho ya Jibril, na yeye atatoa roho ya Jibril. Kisha ataambiwa atoe roho ya Mikail na Israfil, kisha atatoa roho ya Mikail na Israfil, na atabakia yeye sasa malakul maut, na atadhania kwamba yeye ameokoka na nini? Na mauti. Yadhunnu annahu bimanjati min almaut, atadhania kwamba yeye ameokoka na mauti, kwa sababu yeye ndo ambaye anokabidhi roho za viumbe wote. Sasa nani ambaye atakayetoa roho yake? Baada ya muda Allah anamwambia mut ya malakal maut, kufa na ewe malakal maut. Na hili tushasema mara nyingi, ndo jina lake, anaitwa malakul maut. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Katika Qur'ani ametajwa kwa jina hilo, na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina hilo. Hakuna kuitwa Israil. Israil ni jina ambalo lilikuwa limepachikwa na Israil, lakini sio jina lake ambalo lilikuwa ameitwa, na ndio limepata umaarufu jina hilo. Wewe sifai mchezo hapo, aje Israeli, utakiona cha mtema kuni, watu wanasema hivi. Sasa kilichotufikisha huko kwamba hawa malaika, yani Jibril, inafaa kusema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Umefahamu? Kama ambavyo ilivyokuwa inafaa kwa mitume wengine kusema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hayo wameeleza wanachuoni, kwa baadhi ya hadithi zimekuja zikathibitisha hilo, lakini haya kwa mazingira yetu ni mageni sana. Yaani wewe ukionekana labda umemtaja Musa ukasema sallallahu alaihi wasallam, basi watu wanaweza kashangaa, isipokuwa wanokaa darasani, wanaosoma ndio watajua kwamba ni jambo ambalo linafaa. Naam. Kwa hiyo anasema atani Jibril alayhi salam, na hii alayhi salam imepata umaarufu sana, lakini hasa kinachotekana kwamba ziambatane sifa zote mbili, na baadhi ya kati ilikuwa inataka upate maarufu hata kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume alayhi salam, ilikuwa pia inataka iseme hivyo, lakini wanachuoni wameeleza kwamba haifai kulitaja tamko moja tukasema alayhi salam, bali unatakana uyaseme yote sallallahu alayhi wasallam au useme alayhi salatu wassalam. Haifai kulitamka tamko moja. Tumefahamu? Sasa kwa huyu Jibril vipi? Kwa sababu ndio imezoeleka hivyo, kama vile ambavyo ilivyozoeleka tamko la karrama Allahu wajhahu. Karrama Allahu wajhahu limezoeleka kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib. Lakini kwamba si jambo la sawa. Na ukiuliza kwa nini wafanya hivyo, kwa sababu wanasema Ali bin Abi Talib hajapata kusujudia nini? Kusujudia sanamu. Kama hivyo wako maswahaba wengi ambao hawajasujudia sanamu. Kwa nini msiseme karrama Allahu wajhahu? Bali hizi ni istilahi za kishia ambazo zimepachikwa na watu kwa sababu hawajakuwa ni wenye kusoma dini yao, wakaona kwamba ni jambo ambalo lilokuwa la sawa, kumbe ni jambo ambalo kwa si la sawa, kwa sababu tayari ni itikadi za kishia na istilahi za kishia ambazo zimepachikwa katika miji yetu. Na akitajwa Ali, basi watu wengi wanapenda kusema Sayyidina Ali, lakini sababu mwingine aseme Sayyidina Ali au Imamu Ali, zilizoeleka istilahi hizo. Lakini mwanafunzi mwenye kujishughulisha na kusoma, hizo zinakuwa ni zenye kukatika, yani sio istilahi ambazo zilikuwa zipo sawa katika misingi ya elimu, kwa sababu ni istilahi za kishia. Kwa hiyo tunatoa tanbihi hizi ili mtu apate kuelewa. Faqala li, akasema kunaambia mimi, ataituka albariha, mimi nilikujia wewe jana. Falam yamnauni an akuna dakhaltu, hakuna kilichokuwa kinanizuilia mimi au kilichonizuilia kwa mimi ni mwenye kuingia, illa annahu kana ala albab timthal Isipokuwa kwamba palikuwa katika mlango kuna nini? Kuna sanamu. Kuna nini? Kuna sanamu. Na katika baadhi ya ziada imekuja timthalu rijal, kuna masanamu, kuna picha za watu. Wakana fi baiti qiram, na ilikuwa katika nyumba kuna nini? Kuna qiram. Qiram maana yake kwamba pazia ambalo lilokuwa jepesi sana. Qiramu sitrin, kuna pazia ambalo lilokuwa jepesi la pazia zito. Qiramu ni pazia jepesi, sitri yani kwamba imefanywa mudhafu ya pazia lilokuwa kubwa, fihi ndani ya hiyo nyumba, fihi ndani ya hilo pazia, tamathil, kuna mapicha mapicha. Ameweka nambari moja akasema bikasri tai, inasomwa kwa kasra tai, kwa kutoa kasra tai. Wa hiya suratu, nayo ni sura kama fil qamus, kama ambavyo ilivyokuja katika qamus. Kuna dictionary hasa inaitwa nini? Qamus. Kwa hiyo unaenda kuangalia kamus, na dictionary ni muhimu sana vile vile kuwa nayo. Kuna Tajul Arus, muhimu hayo dictionary kuwa nayo, kwa sababu katika lugha ufahamu dictionary ya lugha ni yapi, uwe nayo ununue. Na vile vile kuna dictionary ambayo istilahati za hadithi, istilahati za hadithi. An-Nihayatu libn al-Athiri, hii inazungumzia zaidi katika istilahati za hadithi, yani analeta neno akisha baadaye analionyesha kwamba hadithi gani imetumika, ikiwa hadithi hiyo ni sahihi, ikiwa ni dhaifu, ikiwa maudhui, lakini anachokuainishia ni lile neno ambalo lilikuwa limekuja. Kisha pia baadhi ya wanachuoni, kuna kitabu kimoja wameandika kalimatun ghariba, maneno ambayo yalikuwa yametumika katika nini, katika kutubu sita, ummahatu sita, Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Sunani Arba. Akisha wakaandika maneno yake pamoja na maana ambazo zipo, akisha kaongezea na vitabu vingine viwili, Sunan Darimi na kitabu kimoja Sunan Baihaqi, wakaongezea. Kwa hiyo vitabu kama hivyo ni muhimu sana, kwa sababu wewe unaishughulikia elimu. Kwa hiyo wakati unaishughulikia elimu ni muhimu kuwa navyo vitabu na kuviweka katika maktaba yako. Akisha pia kuna mu'jam, kuna mu'jam, kuna dictionary moja Al-Munjid. Al-Munjid alioandika ni kafiri kabisa yule. Al-Munjid alioandika ni kafiri, sio Muislamu. Kwa hiyo inawezekana kwa pengine pia akaingiza baadhi ya vitu vyake katika ile dictionary. Na lilikuwa limepata maarufu sana katika miji yetu, lakini alioandika si Muislamu. Amesoma lugha ya Kiarabu, amefahamu lugha ya Kiarabu na akaandika dictionary hilo. Kwa hiyo si dictionary ambalo la kwa mtu kwa nalo, kwa sababu ndani yake vile vile kuna nini? Kuna mambo ambayo yalikuwa si ya Uislamu. Na miji sasa hivi imeingiliwa, hata Waarabu wenyewe wapo ambao walikuwa sio Waislamu. Waarabu wenyewe vile vile wapo ambao walikuwa si Waislamu. Na sisi watu ambao walikuwa nchi zetu hizi za Kiafrika ndio inatakana kwamba tuwe makini sana. Sio anakuja Mwarabu tu akisha baadaye ukaona kwamba huyu ni shehe, au akajivisha kanzu akajivisha makashda na kadha, wewe ukaona kwamba ni shehe. Na tushawahi kuhadisia kisa kimoja chuo cha Kiislamu pale katika ujaji wa Misri wale, na kulikuwa kuna mkataba maalum baina ya serikali hapa na chuo cha Azhar, sijui kama mpaka leo kinaendelea au vipi, lakini ilikuwa ile jambo lipo. Kwa hiyo walikuwa kila baada ya muda huja wale wa Misri kuja kusomesha. Kwa hiyo kuna kipindi akaja Misri mmoja, Masri mmoja kuja pale akawa anasomesha mpaka mkataba wake ukamalizika. Sasa wale wanafunzi wakaona kwamba kamuage katika ile sehemu ambayo walikuwa wamefikia, na mtu yuko nyumbani inakuwa tofauti na akiweko pale sehemu ya shule, kuweko nyumbani, kufika kule nyumbani ndio imeingia imerudisha, akakaribishwa. Fika kule wanamkuta kwamba amevaa msalaba. Akamwambia shekhe, vipi? Mbona umevaa msalaba? Akamwambia hii ndio itikadi yangu. Na pale chuo cha Kiislamu alikabidhiwa asomeshe nini? Somo la Kiislamu. Hii ni itikadi yangu, mimi nimekuja pale kwenye kazi tu. Wale wote wakaachwa mdomo wazi. Kwa hiyo itikadi yako mimi sio Muislamu bana. Itikadi yangu ni hii. Da, miaka ya nyuma huko, miaka imepita. Basi watu wakasema sijui kama yote ambayo alikuwa akasomesha ni ya Uislamu au alipachika itikadi yake. Bila shaka mtu asampuli kama hiyo anapachika mambo yake.
Simefahamu? Sasa ni vitu ambavyo muhimu sana mtu kuwa makini. Bali vile vile aliletwa Misri kuja kutoa fatwa kuhusiana na riba. Yeye kufika hapa akasema nyinyi mnataka nikuhalalisheni nikuharamisheni. Simefahamu hilo swali alouliza. Akamwambia kwani zipo hoja za kuhalalisha? Akamwambia mtakapokuwa nyinyi msimamo wenu mimi nitakwenda hivyo hivyo. Umeelewa? Basi wale kwa bahati ya Allah aliwapa taufiki, na kwa sababu anafahamu kwamba riba ni haram, akasema sisi hatutaki kuhalalishwa wala kuharamishwa, tumekusamehe, yani rudi. Sasa hao ndo wa Misri hao wanasema mithluka uluf wa minka uluf. Yani mwanzo pale airport katika bango lao walikuwa wameliandika airport nchini kwao, ukiingia tu wanakuambia mfano wako wewe wako maelfu. Ukijifanyia mwanachuoni basi huko wako wanachuoni chungu nzima imebobea. Na ukijifanyia chizi mna machizi kushinda wewe, utakapokuja tunakupokea. Akiwa wanachuoni wakanasihi waondoshe mabango ya mfano hayo, ndio baadaye akaandika udkhulu misra insha Allahu aminin. Sasa hao ndio wa Misri. Sasa kinachotekana kwamba mtu anatekana kwamba awe makini sana katika pia kununua vitabu, madictionary. Sio kwamba unakuta dictionary limeandikwa la Kiarabu kaona ile dictionary nzuri litamfaa, angalia dictionary ile. Sio kwa pengine ni mtu ambaye alikuwa sio Muislam ameandika dictionary kisha baadaye wewe ukaona kwamba ni dictionary ambayo ilikuwa liko sawa. Na mara nyingi wanapatikana katika mlengo huu watu wa bidaa. Watu wa bidaa ndio ambao wanapatikana sana katika mlengo huu, kwa sababu hawajishughulishi na elimu. Watu wa bidaa wajanja wajanja tu, yaani hawajishughulishi na elimu kabisa, ndio unakuta kwamba wanapatikana katika masala kama. Lakini mtu ambaye anajishughulisha na elimu hasa lazima anagundua kwamba hichi kitu hakiko sawa. Naam. Wa ghairuhu wa ghairihi, na mengineyo. Fatimthal, basi timthal yutlaqu ala sura almujassama. Timthal inaachiliwa, neno hilo linaachiliwa juu ya sura ambayo ilikuwa yenye kiwiliwili, yani yenye mwili. Wa ghairu mujassama, na sio yenye kiwiliwili. Khilafan lima yatawahamu alba'd, kinyume na vile ambavyo wanavyodhania baadhi ya watu. Baadhi ya watu wao wanadhania kwamba ni sanamu tu. Nimefahamu? Baadhi ya watu wanadhania ni sanamu tu. Waqad istumila fil hadithaini bil ma'naini, na kwa hakika pametumika tamko hilo katika hadithi mbili kwa maana mbili zimetumika. Fahuna arada almaana alawwal, na hapa nakusudia maana ya mwanzo, bidalili al-amri, kwa dalili ya amri, biqat'i ra'si, kwa kukatwa kile kichwa. Wa fi mahali al-ati arada al-maana athani, na katika sehemu nyingine amekusudia maana ya pili. Yani hiyo ni faida ambayo inapatikana katika neno timthal. Anasema na nambari mbili aliposema huwa sitru raqiq, qiram ni pazia ambalo lilikuwa jepesi, kama sabak, kama ambavyo tushakutangulia, ni pazia ambalo lilikuwa jepesi, yani kiasi ambacho kwamba unaweza ukaona hata ndani, kwa maana pazia hilo, lakini kwamba limenakishwa vizuri, limepitishwa mapambo. Waraa sitri alghalidh, yani nyuma ya pazia ambalo lilikuwa zito, yani kwamba hilo linakuwa liko mbele, kisha nyuma yake kuna pazia zito ambayo unakuwa huoni ndani, lakini inakuwa mapazia mawili. Mara nyingi watu hivyo wanafanya katika majumba, hususan katika madirisha, wanaweza akaweka pazia zito kisha akaweka na pazia jepesi. Si mshakuyaona hayo? Na mara nyingi walioingia kwenye ndoa ndo wanayajua mapazia hayo umuhimu wake na faida yake. Wengine walikuwa jengia katika ndoa sema mbona wanatuchezesha radi tu? Ah, sio radi, ndio uhalisia. Si umefahamu? Ndio uhalisia uko hivyo. Hayo mapazia maana yake ni maarufu lada almutazawijin. Naam, anasema walidhalika, na kwa ajili hiyo adhafa, ndio akaegemeza. Adhafa akaegemeza. Ameegemeza vipi? Qiram sitrin. Qiram sitrin. Tumefahamu? Pazia la stara, maana kwamba ilo pazia lenyewe jepesi, lakini liko na pazia jingine ambalo lilikuwa zito. Ndio anasema akaegemeza. Kadha fi nihaya, namna kama hivyo imekuja katika nihaya. Nihaya tumesema kitabu cha nani? Cha Ibn al-Athir. Tumefahamu? Yaani kitabu ambacho maarufu sana hicho katika hadithi. Sasa wewe manake ni muhimu Ukitafuta kitabu hicho miji yetu sidhani kama kitakuwa kipo, na kama kipo basi ukishakununua kiweke ndani kama kipo. Lakini mara nyingi unaweza ukapita katika maduka ukakuta kwamba labda kimeota vumbi na watu wakileti, labda ukiagizie, lakini watu hawaleti kwa sababu wanaona hata kikileta kinakaa dukani tu, hakinunuliwi.